Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna taarifa ambayo imeripotiwa pia na baadhi ya vyombo vya habari vya Israel ikitaja vifo vya four Israel soldiers killed in fight in northern Gaza, military said. Askari wanne wa Israeli wameuawa kule kwenye mapigano northern Gaza. Hii ni taarifa iliyotolewa na jeshi la Israeli huku ikitaja at least askari 904 wameuawa toka 2023. Hii ni katika namba ambayo serikali ya Israeli imetoa. Kumbuka wakati Yair Lapid anashutumu taarifa zinazotolewa na jeshi la Israeli mwanzoni mwa mwaka huu kuwa ni taarifa za uongo zinazungumza kuhusu idadi na namba ya vifo. Wakati huo akisema kuwa kama unataka kujua namba kamili nenda kwenye hospitali zinazotibu majeruhi na kupokea maiti wa kijeshi, halafu nenda kapekue taarifa rasmi, utazipata kuwa ni kiasi cha askari wangapi waliouawa au wangapi wamefanya hivyo. Namba ya Israel inaonyesha askari 900 wameuawa, 900 askari katika kipindi hiki chote, wakienda kuokoa mateka 250. Hiyo ni namba ambayo wamekupa wao. Hiyo namba ambayo iko, ambayo haijatakiwa kujulikana, unajua we mwenyewe ni namba gani. Sasa hiyo utabaki nayo mwenyewe. Sasa wanasema ni askari 904 wamekwisha kuuawa na wengine wamejeruhiwa wengi zaidi, na waliopata ulemavu pia ni wengi. Sasa kuna taarifa moja nilikuwa nimeiona. Taarifa hii inasema kuwa Ubelgiji, Belgium say it won't be able to issue diplomatic passport to Palestinian official ahead of UN General Assembly. Taarifa hii inasomeka kama hivi, inasema Belgium will not able to issue diplomatic passport to Palestinian official to enable the participation in upcoming UN General. Na nasema kuwa Ubelgiji haitaweza kutoa pasipoti za kidiplomasia kwa maafisa wa Palestina ili kuwawezesha kushiriki katika mkutano ujao wa Umoja wa Mataifa huko New York, kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ubelgiji. Tangazo hilo linafuatia pendekezo la Jumuiya ya Ubelgiji na Palestina BPA iliyoipendekeza Ubelgiji itoe hati za kusafiria za kidiplomasia kwa viongozi wa Palestina akiwemo Rais Mahmoud Abbas baada ya utawala wa Marekani kukataa kutoa visa ya kuingia kwa ujumbe huo. Hata hivyo, mamlaka ya Ubelgiji ilisema kuwa kanuni ya ubalozi ya 2014 hairuhusu tena utoaji wa hati za kusafiria za kidiplomasia kwa watu wasio Wabelgiji. Shirika la utangazaji la umma linalozungumza Kifaransa RTBF liliripoti. Pasipoti ya kidiplomasia ya Ubelgiji imehifadhiwa kwa Wabelgiji wanaowakilisha Ubelgiji, jumuiya au kanda, au wanaoshikilia nafasi za juu za kisiasa au kidiplomasia, wizara hiyo ilisema. Wizara hiyo pia ilibainisha kuwa hata kama pasipoti ya kidiplomasia itatolewa, haitahakikisha kuingia Marekani, kwani mahitaji ya visa yanaendelea kutekelezwa. Mamlaka za Marekani zinakataa kwa utaratibu wa visa wa wawakilishi wa mamlaka ya Palestina PLO, shirika la ukombozi wa Palestina, kwa sababu za kisiasa. Rais wa mamlaka ya Palestina nchini Uingereza, mazungumzo ya kushinikiza kusitishwa kwa mapigano ya Gaza, kukomesha ugaidi. So wizara mambo ya nje iliweka vikwazo kwa jumuiya ya ukombozi wa Palestina na mamlaka ya Palestina ikiwanyima wanachama visa za Marekani. Hatua hiyo imekuja baada ya Ufaransa, Uingereza, Kanada na Australia kutangaza mipango ya kuitambua taifa la Palestina katika mkutano ujao na kuungana na nchi 147 ambazo tayari zimekwisha itambua Palestina. Mnamo Agosti 30, waziri wa mambo ya nje wa Ubelgiji Maxime Prevot alikosoa uamuzi wa Marekani kama usio na haki na usio na tija, hasa wakati ambapo nchi nyingi zinafanya kazi kufufua suluhisho la serikali mbili na mpango ambao unaandaliwa na Ufaransa na Saudi Arabia. Umeelewa hii taarifa? Iko hivi.
Kuna shirika moja la Wapalestina ambao wanaishi kule Ubelgiji lilipendekeza kwa serikali ya Ubelgiji kuwa kwa nini serikali ya Ubelgiji yenyewe isitoe diplomatic passport, zinaitwa pasipoti za wanadiplomasia. Unajua kuna passport zimegawika duniani, nchi zote zinakuwa na passport tofauti. Hata hapa kwetu kuna passport ya blue, kuna passport nyekundu, kuna passport, inategemea wewe uko wapi. Wanadiplomasia ambao maybe wabunge, mawaziri, watu muhimu serikalini wenye nafasi muhimu, huwa wanapewa pasipoti za kidiplomasia, yani wanadiplomasia. Pasipoti hii inamwezesha raia yoyote wa nchi yoyote kuwa akifika kwenye uwanja wowote wa ndege, akionyesha ile pasipoti yake anachukuliwa kwa anaweza kusema anapewa kipaumbele, yani anasikilizwa kwa sababu huyu ni mwakilishi halali kutoka nchi fulani. Kwa hiyo ile pasipoti yake inavyomtambulisha ni diplomatic passport, yani kuwa ni pasipoti yake ya kidiplomasia inawakilisha nchi anayotoka. Kwa hiyo ikionekana tu ile pasipoti anapewa huduma haraka haraka. Kumekuwepo na kashfa za kuuzwa kwa pasipoti za kidiplomasia. Niliona kuna makala moja iliandikwa na ilitajwa sana na Al Jazeera mwaka jana nadhani, ilikuwa inahusu nchi za Caribbean kule visiwa vya Dominiki, kuwa watu walikuwa wanakwenda na fedha, unanunua, unapewa diplomatic passport, unakuwa unazunguka nayo duniani. Kwa hiyo mamlaka zilikuwa, yani hii ni kipimo cha nchi ambayo rushwa imekithiri, ambacho haiwezi kujali hatari ya kuachia passport kama hii kwa mtu ambaye anakuja tu kwa sababu ya fedha, halafu unamuuzia, unampa, anakwenda. Dominic, visiwa vya Dominiki vilikuwa vina kashfa hiyo. So hii taasisi inaitaka sasa Ubelgiji kuwa hebu fanyeni mnaloliweza angalau ili hili litokee. Jamani, kwenye hili swala la passport la Marekani kuzuia visa, nimekwisha kulieleza in and out. In and out. Kuwa nje ndani nimelieleza kuwa kuna ulaghai na unafiki kwenye hili. Kwa sababu chukua kitu kimoja. Aliyeadhibiwa kwenye hili adhabu ni Palestina. Na nani? Na mamlaka ya Marekani kuzuia nini? Passport. Nani amesababisha Palestina aadhibiwe? Ni taarifa iliyotolewa na Ufaransa, Australia, Canada, Uingereza kuwa hizi mamlaka zote zinasema kuwa katika mkutano ujao sisi tutatambua Palestina kuwa nchi. Yani tutaitambua Palestina. Maana yake kuwa kama kusinge kuwepo na hiyo taarifa, maana yake kuwa Marekani isingezuia visa za Wapalestina, isingezizuia, ingeziachia. Lakini kwa sababu hiyo taarifa ipo, ndio sababu Marekani ikaamua kuzuia visa za watu wa mamlaka ya Palestina kwenda kuhudhuria mkutano wa UN. Ndio unasema hivyo. Sasa hawa waliomponza Palestina wamechukua hatua gani dhidi ya hili swala? Yani wamechukua hatua gani kuhakikisha kuwa haiwezekani hili likatokea? Kwa nini tuzuie hili? Yani kwa nini itokee mara hii? Haiwezekani. Sasa wamechukua hatua gani? Kwa nini Palestina akae anapambana kuwa ni lazima nihudhurie huu mkutano, hali ya kuwa wale ambao wanahisi Palestina anayo haki ya kuhudhuria wako silent, kimya, hakuna anayezungumza wala anayejali. Kwa nini hawa wamenyimwa visa za kuingia? Kwa nini visa zinatumika kisiasa? Kwa nini hiki kinatokea? So this is not mistake jamani, sio bahati mbaya. Nadhani mmesikia taarifa ya flotilla kushambuliwa. Niliona taarifa ya mbunge mmoja anasema kuwa sisi hatujawatuma. Yani yule mbunge wa EU anasema kuwa ule msafara wa zile meli unakwenda kule, wao hawajawatuma wala hawajui lolote kuhusu wao. Umeelewa? Maana yake unaipa mamlaka ya Israeli haki ya kuchukua kile ambacho wanakiona kuwa this is our action for this. Yani wanaenda kuchukua hatua sasa katika hilo kuwa ima tuwakamate, ima tuwafunge, ima tufanyeje au chochote tukifanye, tutakuwa tuna haki kwa sababu hawa watu hawakutumwa. Hawakutumwa. Sasa kuna taarifa moja nilikuta kwenye mtandao wa nini, nadhani ilikuwa ni Middle East Eye au Middle East Monitor, zikielezea zikimueleza mmoja wa makamanda wakubwa wa Iran alikuwa ameenda kukagua mpango wao wa nyuklia. Alikuwa ameenda kwenye vinu vya Fordo na Natanz, alikuwa amevitembelea. Sasa aliongea na wanahabari.
Aliongea na wanahabari kile ambacho nimekuwa nikikisema, na taarifa yake imeandikwa. Huyu alikuwa ni Meja Amir Hatami, kamanda mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu wa Iran. Meja Jenerali Amir Hatami alitangaza kuwa Irani inajiandaa kwa duru nyingine ya makabiliano na Israel na kusisitiza kuwa vita vya siku 12 vya mwisho wa Julai vilifichua kushindwa kwa Tel Aviv licha ya kuungwa mkono kikamilifu na washirika wake wa Magharibi. Nimekuwa nikiwaambia mara kwa mara kuwa vita ipo. Taarifa hii inaendelea kusema, katika ziara ya ukaguzi wa vitengo vya jeshi ya Irani huko Isfahan, Tabriz na Hamadan, Hatami alisema uvamizi wa Israeli ulinufaika na kile ambacho ilipokea msaada wa kijeshi na kiteknolojia kutoka kwa nchi za Magharibi pamoja na usaidizi wa NATO, lakini uliishia kushindwa. Ameongeza kuwa matawi yote ya ulinzi ya kitaifa wa Irani, vikosi vya ulinzi vya jeshi la ardhini, anga, pamoja na walinzi wa mapinduzi na raia wa kawaida yameshiriki katika kuzima shambulio hilo ambalo alisema lilitaka kuharibu mpango wa nyuklia wa Irani. Mpango wa nyuklia umejikita katika uwezo wa kiasili ambao hauwezi kuondolewa kwa nguvu. Kamanda huyo wa Irani alibainisha zaidi kuwa Israeli na washirika wake walijaribu kulemaza mifumo ya ulinzi wa anga wa Irani kama sehemu ya mpango jumuishi, lakini ulinzi uliendelea kuwa thabiti na kuthibitisha ufanisi wao katika kukabiliana na vitisho. Hatami pia alisifu kile alichokiita mshikamano usio wa kifani wa watu wa Irani wakati wa makabiliano hayo, akieleza kuwa ni jambo la msingi katika kuimarisha umoja wa kitaifa dhidi ya majaribio ya kuyumbisha nchi. Rafiki yangu mmoja yuko Kenya ananiambia, alikuwa ananiuliza kuhusu hasa ugomvi wa Waarabu na Iran, akawa ananikumbusha kuhusu anasema kuna mwanadiplomasia mmoja wa Saudi Arabia, mwanadiplomasia mmoja wa Imarati alikuwa anasema kuwa tabia za Iran na Israel zote ziko sawa kwa sababu wamekuwa na ugomvi na Imarati. Unajua kuna visiwa fulani viko pale karibu na Homs, vimekuwa na ugomvi sana kati ya Irani na Imarati, wakati Imarati wakidai ni vya kwao, lakini Irani wanadai ni vya kwao. Kwa hiyo akawa ananiambia huenda Imarati wameamua kumsaidia Israel hili kwa sababu Irani anamsaidia Palestina kuhusu ardhi, na wao kwa sababu wanahisi ardhi yao Irani amechukua visiwa vyao kwa nguvu, na kwa hiyo ndio maana wakaamua kujitoa upande wa huku. Huku akiniuliza nini Arab League? Nguvu ya Arab League kweli hata AU sina nguvu. Unajua mashirikisho yote duniani ya katika kipindi cha miaka 5 yameonyesha udhaifu mkubwa sana. Naweza nikasema mashirikisho yote duniani yote, yani hakuna shirikisho ambalo limeonekana lina nguvu, kwa sababu sisi tumekuwa na kama Africa Union, lakini tumekuwa na mashirikisho ya kikanda. Tazama katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, mfano barani Afrika tumekuwa na migogoro mingi sana ambayo hakuna mgogoro umetatuliwa na shirikisho la kikanda. Angalia mgogoro wa Sudan ulivyo. IGAD mpaka wamekaa pembeni. IGAD wamepasuka kupitia mgogoro huu. Wanachama wa IGAD ikiwemo Kenya wameshiriki katika kuunda nchi mpya ndani ya Sudani, wakitoa ardhi Kenya, wakiruhusu RSF njoni hapa, mtaestablish hapa nchi nyingine hapa, mtaanzisha mnachokiona, wakawalika kwenye mkutano. Huyu ni mwanachama wa IGAD ambaye badala kutatua tatizo lililopo Sudani, yeye anachochea moto. Kenya kachochea vizuri kuwa huyu ni sehemu ya moja kanda IGAD. Lakini kuanzia mwisho wa miaka ya 19 ile 2019, 2020, 21, 22, magharibi mwa Afrika ndio tulishuhudia zaidi mapinduzi ambayo yaligonga eneo kubwa mpaka ikawa tuna watu wanafanya nini? Wanafanya kubashiri baada ya nchi hii inakwenda ipi. Watu viongozi ambao wakiimla walikuwa kule wakawa na wasiwasi kuwa sasa kinachofuata ni kwangu. Tumeona magharibi mwa Afrika mapinduzi mengi yakitokea, lakini ECOWAS wako wapi? ECOWAS ni moja mashirikisho yalikuwa na nguvu zaidi barani Afrika. Matokeo yake nini kimetokea? Kuvurugika kabisa kwa ECOWAS, kupasuka, kwa sababu wanachama watatu wa ECOWAS walijiondoa wote, Mali, Niger, Burkina Faso walijitoa kuwa wanachama, wakaanzisha muungano wao wenyewe wanaojua huko. ECOWAS ikakosa nguvu na kuanza kupotea. Haya ni mashirikisho ya kikanda.
Rahby Digital.